Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesema kuwa serikali inawakaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati ili kuongeza kasi ya usambazaji, uzalishaji na uunganishwaji wa nishati nchini Tanzania. Dr. Biteko amesema hayo leo Oktoba 21 mwaka 2024 nchini Singapore wakati akishiriki mjadala kuhusu nishati akiwa pamoja na Waziri wa Madini na Nishati kutoka nchini Cambodia Mheshimiwa Keo Rotanak na Waziri wa Maliasili kutoka nchini New Zealand Mheshimiwa Shane Jones wakati wa ufunguzi wa wiki ya kimataifa ya nishati ya nchini Singapore. Nitaenda kunukuu. Serikali haiwezi kufanya kila kitu zenyewe, hivyo ni muhimu kushirikiana na sekta binafsi. Sisi Tanzania tunawalika sekta binafsi ije kuwekeza katika sekta ya nishati kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji, upatikanaji na usambazaji nishati na kuboresha maisha ya watu kwa ujumla, amesema Dr. Biteko. Akizungumzia ajenda ya nishati safi ya kupikia nchini, amesema kuwa ni matokeo ya utafiti uliofanywa na kubaini kuwa idadi kubwa ya Watanzania wanaotumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, hali inayosababisha magonjwa ya mfumo wa upumuaji na uharibifu wa mazingira. Ili kupunguza athari hizo, Dr. Biteko amesema kuwa serikali imeandaa mkakati unaolenga kuhakikisha Watanzania asilimia 80 wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Serikali imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na kuhakikisha nishati safi inapatikana kwa urahisi na bei nafuu, na hivyo tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika hili kwa sababu soko lipo, amesema Dr. Biteko. Kuhusu jitihada za serikali za kuimarisha sekta ya nishati nchini, Dr. Biteko ametaja miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere JNHPP wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Serikali inaendeleza vyanzo vipya vya nishati, mfano umeme wa jua, upepo na gesi. Aidha, kwa sasa asilimia 51 ya umeme unazalishwa kwa maji. Tanzania tumeendelea na maandalizi ya kuziuzia umeme nchi za Kenya, Rwanda, Burundi na sasa tunaendelea na mradi kwa ajili ya kuunganisha na nchi za Zambia kupitia umoja wa mauzio ya umeme.